Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Gundua ziko ngapi? Nahisi kama tatu hivi, alafu sijui zinapangwaje. Hebu tupangie ziko vipi?
Okay, hiyo ni moja ya Skull and Bones ni moja ya klabu ambazo zinapatikana katika Illuminati. Hizo klabu ndio zinazo establish, ndio zinaendeleza hichi kitu cha New World Order. Kwa sababu hizo klabu kuna Freemason. Freemason is just a club, ni secret club ambayo inaongozwa na watu. Kwa hiyo ni club tofauti. Kuna hiyo Shell and Bones, kunakuwa kuna fuvu na nini, unaweza ukaona vitu vya danger danger vinawekwa hayo mambo kwa viko pale, alafu ndio kuna New World Order. Kwa New World Order yenyewe imesimama katika governance, katika government na nini, alafu hii Skull and Bones yenyewe imesimama katika hao yani electronic devices, technology, kila kitu. Alafu masuala ya Freemason, hao ndio wamechukua, wenyewe ndio wanachukua watu wenye influence katika dunia, wasanii wakubwa wanachukuliwa, matajiri wakubwa, productions nyingi sana. Kwa kuna documentary ambayo inaonyesha hata makampuni makubwa, kwa mfano the logo inapatikana katika Adidas, katika Nike, katika vyote, Facebook, nini, kwenye Benz nini.
Hata kwenye Benz.
Kwa hivyo vinaongozwa na Freemason. Kwa hiyo wamegawanyika sasa. Lakini katika hizi klabu ndogo ndogo pia kuna maklabu tofauti tofauti ambavyo wao kila mtu anavyoamini, kwa sababu mimi nikiamini kwamba Nike is a big deal, kwa mimi najiunga na Nike, kwa mimi nakuwa na influence na Nike na nini, unalipwa na nini, lakini watu wanachokifanya ni ile logo Nike imepigwa Nike tick juu, lakini unageuza tu unapata triangle nzuri kabisa.
Then you do your business. Okay.
Kuna huyu John Cena saizi anatoa nani sign yake, anafanya hivi, anasema you can't see me, eh.
Three, three, three. You can see me like three, vidole vitatu vya mwisho, alafu anapiga around ya kidole cha kwanza na kidole gumba.
Vidole vya mwisho. Round. Sasa hii Sasa hii ni 666 kwa sababu ni 6 ya kwanza ina round up, ya pili ina round up, ya pili ina round up.
Okay.
Unaona, kwa inakuwa hivi. Kwa hiyo ni ile ni hizo mission ambazo zinapewa na watu na wana influence.
Ambao kuna influence.